Hujambo, hii ni Pilter Media Africa Swahili, na mie ni nahodha wako Jabali Odawa Anadawa. Darubini letu latupeleka moja kwa moja hadi katika nchi ya Sudan, hususan mji wake mkuu Khartoum. Mnamo tarehe 15 Jumamosi iliyopita mwezi huu wa Aprili mwaka huu wa 2023, pametanda hali ya sintofahamu, pametanda hali ya tandabelua, hali ya mtafaruku, huku vilipuzi, makombora yakisheheni anga ya mji wa Khartoum na sehemu mbalimbali ya nchi ya Sudan. Hii ni kutokana na vita kati ya jeshi la nchi na kikosi cha jeshi cha Rapid Support Forces almaarufu RSF. Kikosi cha jeshi la nchi liko chini ya uongozi wa Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, huku kikosi cha Rapid Support Forces almaarufu RSF kikiwa chini ya uongozi wa Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Jumamosi iliyopita, kikosi cha RSF kilitoa ujumbe kwamba kilikuwa kimeteka nyara makao ama ikulu rasmi ya rais, uwanja wa kimataifa na kukamata baadhi ya wanajeshi wa nchi. Habari ambazo zilipuziliwa mbali na jeshi la nchi, huku jeshi likisisitiza kwamba bado liko imara na lina udhibiti kamilifu wa nchi. Hadi kufika sasa haijabainika ni upande upi ulianzisha uhasama huu, huku kila upande likilimbikizia pande lingine lawama. RSF linasema kwamba ni jeshi la nchi ndilo lililoanzisha vita hivi kwa kuzingira makao yake makuu Khartoum na kuweka katika hali ya sintofahamu ama kuweka katika hali ya hatari. Jeshi la nchi nayo kwa upande wake linasema kwamba ni RSF ambalo lilianzisha uhasama ama vita hii. Ukweli ni kwamba hadi kufika sasa mamia ya watu wamepoteza maisha, wengine wamepata jeraha na wengine wamepoteza hata makao. Lakini je, chimbuko la vita hii linapatikana wapi? Nitakurudisha nyuma. Mnamo mwaka wa 2019, aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir kwa takriban ama kwa karibu miongo mitatu, serikali yake ilipinduliwa mapinduzi ya kijeshi. Baada ya mapinduzi hayo, palitengezwa serikali nyingine ambayo ilijumuisha jeshi raia. Serikali hii nayo haikudumu, manake mnamo mwaka wa 2021 mwezi wa Oktoba lilipinduliwa tena na sehemu ya jeshi la nchi, na serikali nyingine tena likatengenezwa, mara hii serikali hii ikiitwa The Sovereign Council. The Sovereign Council lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza linajumuisha jeshi la nchi chini ya uongozi wa Jenerali Abdel Fattah al-Burhan kama rais wa The Sovereign Council na kama rais wa nchi Sudan. Sehemu ya pili ya The Sovereign Council linajumuisha kikosi cha jeshi cha Rapid Support Forces almaarufu RSF, chini yake Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Kikosi cha RSF kiliundwa mnamo mwaka wa 2013, wapiganaji wake wengi wakitoka katika kikundi cha wanamgambo kijulikanayo kama Janjaweed, na walipigana vita vya kikatili katika eneo ya Darfur dhidi ya waasi. Mnamo mwaka wa 2015, takriban wapiganaji 40,000 wa kikosi cha RSF Rapid Support Forces walijiunga na muungano wa jeshi la nchi Na kupigana vita huko Yemen. Hadi sasa mtafaruku ulioko ni kati ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, rais wa nchi na kiongozi wa jeshi la nchi, dhidi ya mwenzake ama makamu wake Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ambaye anaongoza kikosi cha jeshi cha Rapid Support Forces. Donda sugu likiwa kwamba hakuna maelewano ama hakuna njia wazi iliyonyooka ambayo itatumika katika kuhamisha utawala wa kijeshi hadi utawala wa kiraia. Jenerali Mohamed Dagalo wa kikosi cha RSF anapendekeza kwamba jitihada hizi zicheleweshwe kidogo, si kidogo, zicheleweshwe kwa takriban miaka 10 kabla serikali ya mpito ya raia itengezwe, huku jeshi la nchi likitaka shughuli hii ifanywe kama inawezekana chini ya miaka 2. Shida lingine tena ni kwamba hawajaelewana kikamilifu ni mbinu ipi itatumika katika kujumuisha majeshi takriban 100,000 wa kikundi cha RSF kuungana kirasmi na kuwa sehemu ya jeshi la nchi. Na baada ya kikosi hiki kuundwa, je, ni upande upi utachukua usukani ama mamlaka wa jeshi la nchi? Ni upande wa Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ama ni upande wa Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo? Hadi sasa ni hali ya sintofahamu. Hadi sasa sheria haitumiki. Hadi sasa ni hali tete. Hadi sasa nchi ya Sudan iko katika hali ya panda shuka. Itachukua jitihada ya Umoja wa Kimataifa, wanadiplomasia, wapenzi wa Afrika, umoja wa kikanda kama hapa Afrika, kutatua donda hili sugu na kuhakikisha kwamba nchi ya Sudan, Jamhuri ya Sudan inarudi kwa ustawi na inapata demokrasia ya kisasa ambayo inatakikana katika uongozi. Hii nimekupea tu kwa kiduchu. Mengi yako njiani, kipenzi wangu wa thamani wa Pilter Media Africa na kuletea. Hivyo basi nakusihi, kama hauja subscribe katika channel yetu hii ya Pilter Media Africa Swahili, jameni, nionyeshe ishara ya mapenzi kwa kusubscribe, kisha gonga alama kengele ili tukujuze ama ili ujuzwe kila mara tunapochapa nakala nyingine. Hadi tutapokutana tena, mie ni wako nahodha, niweke pema moyoni, Jabali Odawa anadawa. Kwa heri ya kuonana.